Unadhani mara baada ya kusikia taarifa za Anjella kuondoka Konde Gang, ilikuwa ni muda sahihi kwa ninyi kumpoteza Anjella au ndo ile kwa sababu ameshaondoka hatuna namna?
Yani ukija tena kwenye masuala haya kuondoka Anjella bwana, kwa mimi bwana nilishangaa sana sana, kwa sababu bwana jamaa mimi huwa namfagilia sana, kwamba yani sio kumfagilia, namfuatilia na namuelewa na huwa namwamini mshikaji kwamba mshikaji bwana kapambana, katoka mbali, kakutana na vigingi vingi, kavuka. Sasa ili swala la kwanza bwana, anatoka msanii wa kwanza, wanatoka wasanii tena wawili, tena katoka tena mwingine msanii. Alafu tena alivyokuwa mjinga jamaa, katoa kwenye nyimbo aliyoimba tena, kaimba tena, kawataja tena bwana, sijui haikuwa riziki msanii fulani fulani na fulani. Yote hayo ya nini? Kwa hiyo yani hapa ukija kuangalia unaweza sijui nisemeje yani, ila bana mambo haya yanaumiza sana kichwa yani. Yaani ukiwa ni mtu ambaye unapenda mziki, unafuatilia mziki kiundani, alafu na mtu ushampenda kwamba bwana jamaa anafanya vitu vizuri, anasaidia watu, alafu wale watu tena anawasaidia ameanza kuwapoteza. Inaumiza kwa sababu wewe ujue bwana mambo ya kudhamini wasanii kuna vitu vingi. Swala la kumsimamia msanii sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka hapo inamaanisha jamaa akakosa, ukashindwa uvumilivu. Mwishoni hata yeye anaweza kaja akaona mbona kama mwenyewe sijielewi, akasema bwana naona mimi muziki siwezi tena. Sababu kama umekubali kuachia vijana wako ambao ulikuwa nao tayari umesainishana mikataba kwa ajili ya mziki, umewaachia. Sasa baadaye unaweza ukakata tamaa na yani kiufupi kwamba jamaa ni mtu wa kukata tamaa. Mbona yeye alipokuwa kwa bosi wake hatusikii msanii akitoka, yani kwamba eti bwana msanii katoka, msanii huyu katoka huyu, afu akitoka naenda anapotea. Alitoka yani kwa pale alipokuwa yeye, alianza yeye WCB, alitoka yeye, lakini alitoka yeye kapiga hatua. Kaja katoka Lichi. Katoka Lichi haonekani sana, lakini yupo anatoa nyimbo mpaka album anatoa. Hajapotea kabisa yani. Umeona? Ametoka saizi Rayvanny, yupo bado mjini anaamsha amsha. Umeona? Sasa ukija kwa swala la kwake yeye sasa, yaani aliyetoka kaenda ni Country tu. Na Country mimi sidhani kwamba walikuwa wamesainishana mikataba. Mimi nahisi kuna ilikuwa ni kiki tu walikuwa wanapeleka peleka mjini yani. Wakawa wameshindwana kihivyo. Ila sasa kwa hao kuna Ibra, kuna Analia, kuna Chidi na Kili, alafu na Anjella. Haya niambie hawa watu hawa wako wapi?
Labda kuna project ambazo na wao wanajiandaa mara baada ya mambo kukaa sawa.
Bado mimi sidhani bado kwamba kwa uwezo wa kujisimamia bado siamini kwamba swala hilo inaweza kuwa sawa.
Lakini nikikurudisha nyuma hapo hapo WCB pia kuna mtu kama Hanstone mzee alichomoka na yeye mwenyewe mara baada ya kuondoka hatusikii yuko wapi.
Hanstone yule bwana ni upumbavu wake mwenyewe, kwa sababu yule alichukuliwa, nadhani alikuwa anafuliwa. Kwa ninavyojua mimi alikuwa anafuliwa kama unavyojua unavyokuwa unafuliwa kwenye lebo kubwa. Yaani maanisha ni mazoezi, unarekodi nyimbo, kama utakuwa nazo kwenye simu hautaki kuzitoa. Umeona? Yaani hiyo kwa sababu mpaka pale itakapofika muda wa kutambulishwa. Lakini yule sijui ndo niseme mivimbo, sijui kwamba bwana ashaona tayari amemaliza. Akawa anavujisha zile nyimbo kwa jinsi ninavyojua, kwa ninavyojua mimi, akawa anavujisha zile nyimbo, mara nyimbo hii, mara katoa nyimbo hii, sio sijui ni alikuwa anatoa ni kutoa, sijui kuna watu walikuwa wanasikilizisha, baadaye ndo wakaja wakasambaza hizo nyimbo. Baada ya kusambaza hizo nyimbo ikaja kuonekana kwamba jamaa ana haraka sana. Alafu ikaja ikawa ghafla zikaja kusambaa taarifa kwamba bwana jamaa alikuwa WCB kachomoka. Mimi sijajua kachomoka mwenyewe au alitolewa. Ila swala kwa Hanstone bwana alifeli mwenyewe. Zuchu kafuliwa miaka mingapi? Zuchu kakaa miaka
Ameanza kuimba cover za kina Mbosso muda mrefu.
Yaani ni kama miaka mitano hivi. Mitano nadhani. Mbosso ni msanii ambaye alikuwa tayari ashatoka kwenye kundi, alikuwa ana jina tayari.
Ni mtu ambaye alikuwa yani akitoka akishaingia WCB anaweza kaingia leo akarekodi katoa na nyimbo ikaenda mjini. Lakini pia kaenda kufuliwa. Sasa wewe Hanstone ni nani? Umeimba na Maua Sama tu uingie leo WCB kesho tena utolee mambo gani yani? Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivyo kwa ninavyojua mimi.
Kwa nadhani ni wapi hasa ambapo Mwamba kama ana feli hivi ama anayumba bwana Harmonize, unahisi ni kipi hasa cha msingi anachotakiwa kukifanya kwa kipindi hiki?
Bwana Harmonize inavyoonekana kiundani zaidi, mimi nilivyokuja kufuatilia kiundani zaidi, yule inaonekana bwana kuna bali na yeye kujiongoza, kuna watu wako nyuma wanamuongoza. Nao watu wasipojaribu kuangalia kuwapunguza, watakuja watampoteza kabisa kwenye game. Alafu pia bwana yule mwamba kwa Kajala bwana, mimi nimekuja kuona kafeli. Unajua kwa sababu yule mwanamke ndo ana saizi ndo anapanga. Kwa ninavyoona mimi jinsi ninavyofuatilia mitandao ninavyoona mimi yule Kajala kama anapanga. Anaweza kapanga kwamba bwana leo nataka nikale sio Bongo. Anataka kale Nairobi. Yani anatoa tu kama vile kama mwalimu anavyowaambia wanafunzi kwamba bwana saa 9 mje tusheni. Muone bwana jamaa anapelekeshwa bwana leo mchana inabidi tukale labda Nairobi. Mwamba anaelewa tu show. Si ndio hivyo aelewi pale. Safari tu wanaenda kula.
Kwa hiyo wanataka kuamini kwamba kile wanachokisema watu kwamba ujio wa Kajala Konde Gang ni mwanzo wa Harmonize kufilisika, wao unaweza kuwa unaamini kweli?
Inawezekana sana tu. Mbona alivyokuwa na Sala tukusikia mambo kama hayo? Kwa nini sio kwa Sala? Si uliona alivyokuwa na Sala akiwa na shoot video anamwaga hela tu. Au kuona ile issue Kariakoo alivyokuwa na shoot Never Give Up. Babu jamaa anamwaga mizigo. Sasa zile hela unafikiri zitoka wapi? Haya, lini alimwaga tena hela baada ya kuwa na Kajala? Zaidi ya kuna alivyokuwa Mbezi mi ile issue, siku alikuwa na shoot Mbezi ile nyimbo remix ya alikuwa amwimbia ni Mama Samia nadhani. Alimwaga hela, zile hela bwana. Mimi niliona zile hela bwana, yani kama zilifika 200,000. Sidhani kwa sababu hela za alizokuwa anamwaga Kariakoo ni hela, unaona kabisa mzigo unashuka, yupo yani unaona kabisa mzigo hiyo inashuka hela tu. Umeona kipindi hicho yuko na Sala. Baada ya kubwagana na Sala bwana, jamaa anaona kama anayumba mambo fulani, ila anajitahidi kukaa sawa, yani tumuone yuko sawa, lakini bado wapi? Pesa bwana, pesa bwana inamwaibisha mtu. Umeona? Na pesa
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema Mwamba saizi kafulia. Kwa maana hiyo
yule kufulia kataka mwenyewe. Kwani hivi nikwambie kitu, yule bwana ni mtu mkubwa, msanii. Hivi hana uwezo wa kusema bwana akaachana na Kajala aingie mtaani, sawa? Unajua yule anapendwa na mademu, ni mtu mkubwa, mademu kibao anamuelewa.
wanaweza akampenda yeye asiwapende kama alivyompenda Kajala.
Sikiliza nikwambie, sasa hizo ni tamaa tu alizokuwa nazo yeye. Anaweza mbona mtaani kuna pisi kali za Uswahilini, pisi yani pisi kali yani ambapo zaidi hata ya Kajala. Umeona Kajala haoni ndani. Hivi hana uwezo wa kusakama katika wale watu wanaomuelewa, akatafuta mtoto mmoja mzuri mkali akaishi naye, ambaye mtoto anaweza ujue akishachukua mtu demu mkali anayejielewa ambaye anampenda yeye kama yeye. Matumizi, mi nadhani matumizi ya kawaida demu anaweza yani demu anaona ni matumizi fulani makubwa sana. Kwa sababu huko Swahilini bwana sisi tushazoea ni umetumia hela imeenda sana. Yaani umetumia siku, mimi nasema nimetumia hela 7,000 8,000 nimekula vizuri hapo. Kwa mimi. Sasa kwa mademu sasa unaweza kushangaa demu katumia 20,000. Hapo anaona yeye mtu wa matawi. Sasa akishakuwa na mwamba anatumia wewe Kajala anatumia shilingi ngapi kula kwa mlo mmoja? Mlo mmoja anaokula yule dada bwana, mimi naweza nikasema bwana ni hesabu yangu ya kula ya mwezi mzima. Umeona? Sasa wewe niambie hapo jamaa atakuwa na nini tena?
Lakini kuna issue ya branding kwamba msanii bwana, ukifikia muda fulani kuna kitu kinaitwa branding. Inawezekana sio kila mwanamke anaweza kawa saizi yako, kwa huenda ameamua baki na Kajala ili kulinda pia brand yake.
Hiyo kwa mtazamo wake yeye kama anaona hivyo sawa, lakini kwa mimi ninavyoona matumizi bwana hela inatakiwa iheshimiwe bwana. Hivi unajua kwamba Diamond ni baili? Ushamuona Diamond yuko hotelini kakaa yeye Na wale mabodyguard wake wote wanakula.
Hapana, hajaisha.
Bwana, yani yule jamaa kwanza, yule jamaa ana akili ya kuingiza hela, na anapotoa hela, hela yake inatoka kimahesabu. Kwa nini asitumie akili ile ya bosi wake? Naweza kusema baba yake. Kwa nini asitumie akili ile? Alafu mzee, mapenzi bwana yakikuingia ndani unaweza ukashangaa unapoteza mpaka kile kitu ambacho unakikusudia wewe.
Tamani.
Kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu ile pale ni kazi. Umeona eh? Jamaa hayuko tayari kumpoteza mwanamke kwa sababu ya kazi. Umeona eh? Na ninavyoona mimi anaweza kawa yuko tayari kupoteza kazi ila lakini abaki na mwanamke. Umeona eh? Kwa sababu hizo trend. Sasa hizo trend za kutrend mitandaoni hizo, anafeli. Kwa hiyo jamaa mimi naweza kusema bwana anafelishwa sana na Kajala. Kajala anachangia sana kumnyonya Harmonize. Harmonize ananyonywa jamani. Kwa staili hiyo kweli ananyonywa kabisa. Mimi nimekubali leo.
Kwa unadhani kwamba hii trend ikiendelea kwa staili hii Harmonize anaweza akawapoteza baadhi ya ninyi mashabiki ambao ni loyal kwake?
Hivyo sasa kama hivyo mimi nakwambia mimi nilikuwa yani mimi ni mtu ambaye ukiongea habari kuhusu Harmonize nilikuwa sikuelewi kabisa. Yaani ukimwongelea vibaya nilikuwa sikuelewi yani. Kwa sababu mwamba nilikuwa namuelewa kinyama yani. Ila lakini sasa naona ananitoka mara kamtu msanii huyu katoka, mara tena huyu. Wanatuchanganya vichwa sasa. Mara sisi tunataka bana, tunataka mziki, tunaona mara Kajala namba 1, Kajala namba 2. Sasa si Kajala namba 1 namba 2, sisi tunaangalia Kajala namba 2 sisi. Sisi tunataka mziki. Mziki mzuri tu enjoy. Tu fly maisha, kwa sababu bana mziki unafanya yani mtu yani unakutoa sifa.
Kipaji ni kipaji tu, hata kama umeachana na trend bado utaenda tu vile vile. Hayo ni mawazo ya D Melody, si ya kwangu. Mjadala unaendelea kwenye ulimwengu wa comment hapo, unaweza ukaacha, lakini pia unaweza ukamfuata D Melody katika mitandao yake ya kijamii ili uweze na wewe kumchallenge kwa namna ambavyo unaona ni sahihi.